Ile maneno nilisema jana, nimesema juzi, ya kupigana na magenge na wahuni na goons wote, hiyo sio story ya Nairobi ama sio ya Ol Kalou ama ya Kisumu, ni sehemu zote za Kenya. Jana tumefanya kazi hapa Nakuru, wakora karibu 20 wameshikwa na mmoja wao alijaribu kupiga polisi na akakutana na sheria ile kali. Mimi nataka niseme ya kwamba maneno yenye tunasema sio matamshi bure. Kupigana na magenge tunaendelea kufanya hivyo. Pia huko Busia, kazi ambayo polisi wamefanya wiki hii, tumeweza kushika watu karibu 20 ambao wamehangaisha wananchi pale Busia. Ile operation imekuwa ikiendelea huko Kitale, tulishika vijana karibu 50 kule Kitale. Ile operation inaendelea Nairobi. Hiyo operation sio ati ni kazi imeanza saa hii, imeanza na inaendelea, na tutahakikisha kwamba goons na gangs wameshukuliwa kwa Kenya mzima. Wale wanavamia mashamba ya watu, wale wanavamia biashara ya watu, wale wanafanya kuvamia mikutano ya kisiasa. Nimesema kwamba hakuna mkutano ya kisiasa tutakubali tena magengi na wahuni waingie kuharibu. Kila mmoja ako na haki Kenya kufanya mkutano yake ya kisiasa, kama ni wa opposition ama ni wa serikali ama wote ni wa serikali wawili, tunataka kila mmoja afanye mkutano yake vile inafaa. Ile maneno ilifanyika Kuresoi North hapa lazima ikome. Ile maneno mengine yote ya kisiasa ambayo watu wanapigana, tumesema lazima ifanye nini? Ikome. Na Inspector General wa polisi mwenye ako hapa, Bwana Douglas Kanja, ako na nguvu, ako na uwezo, ako na tajriba, na nimemwambia ya kwamba ako na support ya wizara kuhakikisha kwamba tumepigana na wahuni Kenya mzima.